Hello, wafuatiliaji wa orodha vipindi vyetu vya Mstari Konzi. Leo tupo na Chid Benzi kwenye wimbo wake wa Misele aliyokuwa amemshirikisha marehemu Banza Stone. Na mstari wake unakwambia wakubwa bado watoto, kwenye msoto hawana ubavu. Kaa nami usitoke. Kuna jambo ambalo tulikuwa tukifuatilia mimi na wenzangu, jambo lilikuwa gumu sana, na hilo jambo lilikuwa linatukatisha tamaa kila kukicha, na tulikuwa tukijaribu kuangalia namna mbalimbali ambazo zinaweza zikatufanya tufanikiwe, lakini ilikuwa inatuia vigumu kiasi cha kwamba tulienda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, lakini kuna baadhi hatukukata tamaa. Nilikuja kushangaa siku moja tumeenda tukiwa tumechoka na kama tunakata tamaa, rafiki yangu aliponiambia kwamba mimi hii ndo mara ya mwisho, mimi nitaenda kusema kwa baba. Lile neno nitaenda kusema kwa baba liliniwazisha sana, na mbali na kukereka ilinifanya niwaze mbali sana, kwa sababu muda huo tayari mimi na hao wenzangu kila mmoja alikuwa anajitegemea, yani kila mmoja ana kwake ambapo anapalipia kodi. Nilikumbuka malezi ambayo nililelewa na wazazi wangu, hasa kwenye mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu na mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu. Na wazazi walisisitiza sana kwamba mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu nisikili udhaifu, yani nihakikishe napambania kwa sababu yako ndani ya uwezo wangu. Wazazi walitolea mifano kwamba kwa mfano shuleni, swala la ada ni swala ambalo liko nje ya uwezo wangu, na swala la kusoma au kufaulu au kufeli ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo ni kwamba kama jambo liko ndani ya uwezo wangu, ni mimi niamue kushindwa au kushinda. Wao hawahusiki kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Ila swala kama la ada lilikuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nimekuzwa kwa mambo mawili, kwamba jambo ambalo liko ndani ya uwezo wangu nihakikishe nalipambania mpaka nafanikiwa kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Hayo maneno au malezi ya wazazi wangu ndiyo yaliyokuwa yakinipa nguvu ya mimi kuendelea kupambania hilo jambo ambalo nilikuwa nikifuatilia na wenzangu. Na kwa sababu nilikuwa naliona kabisa ili jambo liko ndani ya uwezo wangu. Wengine walikata tamaa, na rafiki yangu aliyedai kwamba yeye anaenda kusema kwa baba pia alikata tamaa. Mimi lile jambo nilikuja kufuatilia na nikaja kufanikiwa kwa siku za mbeleni. Nilipata picha halisi siku ambayo nimesikia mstari wa Chid Benzi kwamba wakubwa bado watoto, kwenye msoto hawana ubavu. Huu mstari uliniwazisha sana na ulinipa ile picha kamili ya rafiki zangu ambao tulikuwa tukifuatilia pamoja lile jambo ambalo tulikuwa tukifuatilia. Na moja kwa moja lilinikumbusha rafiki yangu aliyenipitisha katika aina za umri, kwamba kuna umri mbalimbali, kwamba kuna umri wa namba ambao huu ni umri ambao tunaangalia kwamba kwa mfano kwa nchi yetu mtu akifikisha miaka 18 tunaamini kwamba yeye ni mtu mzima. Lakini mbali na umri wa namba kuna umri wa kijamii. Umri wa kijamii wenyewe ni kwamba tunaangalia kwa mfano kama mtu ameoa au anajitegemea, basi huyu tunamtambua kama ni mtu mzima. Pia kuna umri wa kimwili ambao wenyewe tunaangalia mabadiliko ya mwili wa mtu, kwamba kwa mfano kama mwanaume Aliye na ndevu tunaona kama huyu ni mtu mzima, au kama ni mtoto wa kike akishabadilika mabadiliko kwenye kifua, mwili wake, sauti kuwa nyororo, basi tunaamini kwamba huyu ni mtu mzima. Lakini kuna umri wa saikolojia. Umri wa saikolojia wenyewe ni tunaangalia namna mtu ambavyo anapambanua masuala mbalimbali, namna mtu ambavyo anakabiliana na changamoto. Ndio maana kwenye maisha yetu ya kawaida nyumbani, unaweza ukakuta kwamba huyu mtoto mambo anayoongea kama ni ya mtu mzima, au matendo anayoongea kama ni ya mtu mzima. Huyo basi ujue umri wake wa kisaikolojia ni upo mkubwa, na huu umri wa saikolojia unaweza ukaendana na umri wa namba, lakini pia unaweza usiendane na umri wa namba au umri wa kimwili au umri wa kijamii. Ndio maana tuna watu wazima kinamba labda miaka 40, miaka 50, lakini unasikia huyo mtu mzima anafanya mambo ya kitoto. Huo ni upande wa umri. Najua kabisa leo nimekupitisha kidogo na umeona aina za umri. Hapo ni wewe kujipima upo upande gani. Lakini yeye Chid Benzi anamalizia tu kwa maneno machache, anakuambia kwamba wakubwa bado watoto, kwenye msoto hawana ubavu. Yeye anakamilisha kwamba namba au umri wa kimwili au umri wa kijamii hauonyeshi experience yako au uwezo wako wa wewe kupambania mambo ya kila siku.